Ruvuma Queens wameshindwa kutamba katika uwanja wao wa nyumbani wakilazimishwa sare ya magoli 2-2 na JKT Queens katika mchezo uliopigwa hapa katika uwanja wa Majimaji. Magoli ya Ruvuma Queens yalifungwa na Aida Tomi katika dakika ya 13 na dakika 61, huku JKT Queens wakipata magoli yao kupitia kwa Janet Matulanga na Medelina Otieno na kufanya dakika 90 za mchezo huu kukamilika kwa sare ya magoli 2-2. Mara baada ya kukamilika kwa dakika 90 za mchezo huu, hawa hapa walimu wa timu zote mbili wakieleza namna walivyopokea matokeo haya.
Majina naitwa Ali Ali, kocha mkuu JKT Queens. Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu, mechi imeisha salama, tumepata pointi moja ugenini, sio mbaya. Mazingira yalikuwa magumu sana. Mazingira yalikuwa magumu ya kiuchezaji, Ruvuma ametumia vizuri uwanja wa nyumbani, basi nashukuru Mungu hata kwa pointi moja.
Kwa kiasi gani wachezaji wako wametekeleza maelekezo yako?
Wametekeleza kwa kiasi kwa sababu tumepambana kupata pointi moja, ingawa maelekezo ya kutimiza yote tutafanyia kazi kwa mechi ijayo. Tunaenda kujipanga. Makosa tuliyoona hapa tutaenda kuyafanyia kazi.
Ushindani unauonaje kwenye ligi ya msimu huu?
Ushindani upo, kila timu inataka kushuka kwa sababu saizi shida iliyopo timu nyingi zipo kwenye mstari wa kushuka. Kwa hiyo tunakuja kupambana ili kuhakikisha kila timu isishuke. Ruvuma hapo kwenye mstari wa kushuka, sio wenyewe tupo sehemu nzuri, ndio hivyo. Kwa hiyo kila timu inapambana, ligi nzuri, sio mbaya.
Kitu gani hakikuwa sawa? Umefika kwenye uwanja wa Majimaji ambao wewe unaufahamu vizuri.
Hatuwezi kuzungumzia mengi, huu ni mpira. Ruvuma walijiandaa, walipambana ili watumie vizuri mchezo wa nyumbani. Na sisi tumepambana kupata pointi moja, sio mbaya. Nashukuru wachezaji wangu wamepambana kupata pointi moja.
Neno lako kwa mashabiki wa JKT Queens.
Wasikate tamaa, waje kuisupport timu yao, tuhakikishe tunapambana tubaki kwenye ligi.
Bana, wachezaji wangu wamejitahidi alivyoelekeza, wamecheza, matokeo ndio yamekuwa hayo, lakini naona ni mistake ndogo tu za mabeki wangu ndio sababisha kwa jamaa kupata magoli ya kusawazisha.
Umeridhishwa na namna wachezaji wamecheza kwenye dakika 90 za leo?
Nimeridhishwa. Lengo ilikuwa tupate ushindi, lakini kwa matokeo tuliyopata, inshallah namshukuru Mungu. Pointi moja nayo si haba kuliko ni kukosa kabisa.
Pointi moja bado sio ongezeko kubwa, na huu ni mchezo wa nyumbani. Nafikiri zile harakati za kupanda juu zinaweza kukamilika kwa mwendo huu.
Kwa kweli kwanza kwa pointi moja hii tunashukuru tulivyoipata. Mazingira ya timu jinsi yalivyo, kwa kweli kwa hii pointi moja tunashukuru tumeipata.
Neno lako kwa mashabiki wa Ruvuma Queens.
Wasikate tamaa, wazidi kutuombea, inshallah Mungu atasaidia.
Hii ni Toka Zamani TV, mimi naitwa Shehani Mzaina, asante kwa kutuchagua.